Mwanaume mmoja huko nchini Ufaransa amepandishwa kizimbani wiki hii kutokana na makosa ambayo anatuhumiwa kuyafanya ya kukodisha wanaume takribani 50 kumbaka mkewe, na matukio hayo yalijiri katika kipindi cha takribani miaka 10 bila mkewe kugundua kile ambacho mumewe alikuwa anamfanyia. Mwanaume mmoja huko nchini Ufaransa amepandishwa kizimbani pamoja na wanaume wenzake 50 wakituhumiwa kwa makosa ya unyanyasaji wa wanawake, makosa aliyoyatenda katika kipindi cha miaka 10 mfululizo. Mwanaume huyo ambaye anatajwa kwa majina ya Dominique P mwenye umri wa miaka 71 anadaiwa kumwekea mke wake dawa za kulevya na kualika watu takriban 80 wasiowafahamu katika nyumba yao kwa ajili ya kumbaka mkewe. Kesi yao imewasilishwa mahakamani rasmi na imeanza kusikilizwa. Kesi hiyo imewavutia watu wengi zaidi nchini Ufaransa. Inatarajiwa kumalizika katika kipindi cha takriban miezi 4 kutokana na ukubwa wa kesi yenyewe. Na wanaume 50 wanaoshtakiwa pamoja naye wapo viongozi mbalimbali pamoja na watu wakubwa katika nyadhifa mbalimbali katika sehemu ya Ufaransa. Yupo diwani, wauguzi, mwandishi wa habari, afisa wa zamani wa polisi, lakini pia yupo mlinzi wa gereza, askari zimamoto pamoja na mtumishi wa serikali. Wote hawa wanahusishwa katika kesi hii ya ubakaji ambayo inamhusisha mwanaume ambaye aliajiri wanaume wenzake takriban 50 kwa ajili ya kumbaka mkewe. Wanaume hao walikuwa na umri kati ya miaka 26 hadi 73 wakati wa kukamatwa kwao. Na mhusika mkuu alikamatwa rasmi Novemba 2 ya mwaka 2020 baada ya mlinzi kumkamata akirekodi sketi za wanawake. Alikutwa na faili kwenye USB drive ya kwake iliyounganishwa kwenye kompyuta yake. Faili hilo lilikuwa na picha na filamu takriban 20,000 za mkewe akiwa anabakwa. Ni filamu ambazo zilirekodiwa katika kipindi cha miaka 10. Kwa hiyo jamaa alikamatwa na faili au USB au flashi ambayo ilikuwa na filamu takriban 20,000 za matukio yote ambayo yalikuwa yakitokea ya kubakwa kwa mkewe kwa takriban miaka 10. Takriban video 20,000 ambazo zilikuwa kwenye USB drive. Na polisi wanasema Dominique P aliponda ponda vidonge vya usingizi na madawa mengine na kuzichanganya kwenye mlo wa jioni wa mkewe au katika kinywaji chake nyumbani kwao mezani karibu na eneo linaloitwa Carpentras huko Provence nchini Ufaransa. Na baada ya hapo ni kwamba aliajiri wanaume ili kumbaka na kumdhulumu kingono mkewe bila yeye kujua. Kesi hiyo ya kushangaza huko mjini Avignon, Ufaransa inatarajiwa kudumu kwa miezi 4 kama nilivyozungumza awali, na Dominique P mwenye umri wa miaka 71 na washtakiwa wengine takriban 50 wanakabiliwa na kifungo cha takriban miaka 20 jela kama watapatikana na hatia ya ubakaji huu wa kukithiri. Hizi ni ripoti za kimataifa na hii ni Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Eugene TZA. Hakikisha unatembelea website yetu ya millardayo.com pamoja na kupakua app ya Millard Ayo kwa habari zaidi.